Tume Huru ya Uchaguzi, ndugu zangu, maana yake ni kwamba uwe na tume katika ngazi ya wilaya hapa, mkoa na taifa, ambayo ina watu wa aina zote, wa dini zote, vyama vyote, aina zote za elimu, wanasiasa maarufu, bila kujali chama tawala, wanakuwa kwenye hilo kundi, ili wanapoamua kuhusu mwanachama anayeomba udiwani au ubunge apitishwe bila upendeleo. Sasa mtu mmoja akaniuliza, kwani huko nyuma mheshimiwa mlipitishwaje? Nikasema tulipitishwa kwa utaratibu huo, lakini katika mazingira ya sasa hivi ambayo mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au mkurugenzi anajisikia hofu kwamba akipita mtu wa chama kingine cheo chake kinaweza kuondoka, anaweza akafanya vitendo vya upendeleo kulinda maslahi ya cheo chake. Kwa hiyo katika mazingira ya sasa lazima tuwe na tume huru. Nikawa najiuliza, hili swala la tume huru tunafanyaje? Tuende nalo hivyo hivyo au kuwe na tume huru? Jibu likawa tuwe na tume huru. Nikawa pia najiuliza kwamba safari hii tumeambiwa waangalizi wa uchaguzi wa dunia, international observers, hawatakuwepo. Hawatakuwepo kwa sababu UNDP haijatoa fedha za uchaguzi, hawatakuwepo kwa sababu wengi wanahofia Corona. Je, tupo tayari kwenda kwenye uchaguzi katika mazingira ya kutokuwa na waangalizi wa uchaguzi kutoka kote duniani watakaosema uchaguzi huu ulikuwa wa haki, ulikuwa huru na unaoheshimika? Tupo tayari kufanya hivyo bila kuwa na waangalizi wale? Nikawa najiuliza haya maswali. Wakati fulani nikasema inawezekana uchaguzi huu hautafanyika.